Siku zimebaki chache kumaliza mwaka. Mwaka ulikuwa ni mrefu sana, lakini tunamshukuru Mungu, mwezi mmoja huu umebaki kumaliza mwaka na kuingia mwaka 2024. Sasa leo niko mkoani Dodoma na hapa panaitwa Machinga Complex. Nimekuja hapa kuongea na watu wangu. Of course ni kawaida sana napoenda mikoani kuingia mtaani kama hivi kuzungumza na watu vitu mbalimbali, na hapa nimekuja kuongea na watu jambo moja tu. Waniambie, unafahamu huu ni mwaka ambao wasanii wameachia ngoma nyingi sana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa 12. Ngoma ni nyingi kweli kweli, na kila mmoja pengine ana ngoma yake ambayo kwake ni ngoma bora. So nitaongea na watu mmoja baada ya mwingine, waniambie kwa upande wao ni ngoma gani imekuwa ni bora kwao kuanzia mwezi wa kwanza mpaka tunamaliza mwaka. Hii ni Disemba. So nitaongea na mtu mmoja baada ya mwingine kusikia maoni yao, wao pengine ni ngoma gani ambazo kwa upande wao zimekuwa ni ngoma bora kweli kweli. So kubwa ni kubaki na mimi kuweza kuwasikiliza wakazi wa Dodoma maeneo haya Machinga wanazungumziaje, na pengine ni ngoma gani ambayo itapata kura nyingi na kuweza kuona imekuwa na bahati ya kuchaguliwa na watu wengi kweli kweli. Niite Escort tukasikie maoni ya wanangu hapa Machinga Complex Dodoma wanazungumzaje. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Munira.
Nani?
Munira Hassan.
Munira. Dadangu hapo jina lako?
Aziza.
Aziza, angalia kule. Sawa. Munira na Aziza, na swali moja kwenu. Nataka nisikie maoni kwa kila mmoja, sawa eh? Tumeanza mwaka huu, mwaka unakwenda kuisha, wasanii wameachia ngoma nyingi sana. Kwa upande wa Munira, niambie ni wimbo gani ambao ni bora kwako kwa mwaka huu na pengine unasema unastahili kuwa wimbo wa mwaka?
Kwa upande wangu naupa wimbo wa Shu wa Diamond.
Shu.
Yes. Kwa sababu uko na vibe sana, naupenda.
Kwa Munira anasema kwamba Shu ya Simba ndio ngoma yake bora kwa mwaka huu, au sio?
Ndio.
Na ndio unaupenda. Sawa, sister yangu hapa nani vile jina shakusahau?
Aziza.
Aziza. Kwa upande wako wewe ngoma gani ambayo ni bora kwa mwaka huu?
Daddy.
Daddy?
Daddy, me I want to party.
Sugar Daddy.
Sugar Daddy.
Sugar Daddy ya Jux. Kwa nini pengine umesema hii Sugar Daddy ndio ngoma bora kwa mwaka huu kwako?
Ni nzuri. Watu wengi wameipokea vizuri.
Okay. Wanachezaje vile unavyochezwa vile?
Daddy.
Au sio? Sawa. Aziza anasema yeye Sugar Daddy ndio ngoma yake bora na Munira anasema Shu ndio ngoma yake bora, au sio?
Ndio.
Umeelekea wapi?
Tunaelekea kwa madukani. Sisi ni ambassador wa Movit na Radiant Co. Tunapita kuwaelezea bidhaa zetu za Movit.
Kwa kuna bidhaa huko.
Zipo.
Pia tuna promotion. Hiyo promotion ni ya Radiant. Ukinunua bidhaa za Radiant zote kuanzia rubber relaxer, hair food.
Piga promo.
Yes.
Munira mjanja huyu.
Hapana, lazima pia niwaambie bidhaa tulizokuwa nazo. Kwa hiyo ukichukua mzigo kuanzia 50,000 tunakupatia zawadi. Ukichukua mzigo kuanzia raki pia tunakupatia zawadi. Na sio kwamba ni Radiant peke yake. Hata ukinunua na Movit pia tunakuuzia.
Basi jamani, muunge mkono hao, wana bidhaa zao Radiant na Movit. Basi kazi njema na mfike salama. Kaka, kwema?
Kwema kwema kaka.
Mambo yanasemaje?
Mambo ni salama kabisa kaka.
Okay.
Ndio.
Hapa Machinga wauza nini?
Mimi hapa Machinga najishughulisha na biashara ya viatu. Na
sawa. Niambie wimbo wako bora kwa mwaka huu kuliko ngoma zote. Ni wimbo gani?
Bana, wimbo wangu bora kwa mwaka huu kiukweli kabisa yani, na ninaupenda kutoka moyoni, wa Beni Afra.
Obby Alpha.
Obby Alpha, yes. Naam.
Wimbo gani?
Huo wimbo unaitwa
Unapoimba
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata sielewi, lakini ndo hivyo yani. Naam.
Obby Alpha.
Naam, naam.
Kozi ni ngoma nzuri sana.
Kwa kweli ni wimbo mmoja amazing, ni mzuri sana kwa kweli.
Mwaka huu kuna nyimbo nyingi sana. Kwa nini pengine umesema hiyo ndo ngoma nzuri?
Mimi binafsi kwa jinsi ulivyoimbwa ule mwimbo, kwanza umeimbwa kimaadili, umeimbwa kutokana na jinsi yani ilivyo, sawa, imeumbwa katika hali fulani ya kimaisha ya watu, sawa, kuna yani anashukuru kwa kile alichokipata, japo ni kidogo, lakini anashukuru Mungu.
Kwa kweli wimbo mzuri sana.
Sawa, majina yako?
Majina yangu bwana, mimi naitwa Hamza Hamimu na mnapatikana hapa Dodoma. Ni mwenyeji Dodoma. Ndio.
Asante bwana.
Bwana, nashukuru sana. Sawa sawa.
Okay, nipo na dada yangu. Mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari.
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Happiness.
Happiness. Una furaha sana?
Nimefurahi. Nimefurahi sana kuwaona hapa.
Tuona si.
Yeah.
Unafanya biashara gani hapa?
Nafanya biashara ya chakula, mama lishe.
Wewe ni mama ntilie wale. Watu wa kutoa huduma za vyakula.
Yeah.
Sawa dada Happiness. Sasa huu mwaka unaenda kuisha, sio? Mwaka unakwenda kuisha, tupo Disemba sasa hivi. Nataka nisikie kutoka kwako, uniambie kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 12. Ni wimbo gani wa Bongo Flava kwako ndio wimbo bora, kwamba huu mwaka mzima wimbo huu kwangu mimi ndio wimbo bora kuliko nyimbo zote zile?
Ni nyimbo zote napenda.
Sawa, nyimbo si nyingi, nyimbo zote wewe unapenda, lakini tunaomba tuambie wimbo huu mmoja ambao kwako wewe ndio umeupa nafasi ya kuwa ni wimbo bora kwa mwaka huu.
Nimependa nyimbo ya Jay Melody.
Ipi hiyo? Au unaimbaje wimbo?
Ni ile inaimbwa kwa jinsi penzi lipati moyo.
Sasa huo wimbo pu. Unadunda pu pu pu. Sasa ule wimbo ni wa Billnass. Kampa kolabo Jay Melody. Kwa mwenye wimbo ni Billnass, lakini kamshirikisha Jay Melody. Kwa hiyo wewe wimbo bora ni Pu.
Yeah. Nimeupenda sana.
Kwa mwaka huu Pu ndio ngoma yako bora.
Yeah.
Mzee, inakuwaje?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Amos Sela.
Sela.
Yes.
Ndugu yangu hapo.
Safi, naitwa Max Malipo Mawe.
Max Malipo Mawe.
Yeah.
Sawa bwana Amos na Max Malipo Mawe, na swali moja kwenu.
Ndio.
Mwaka unakwenda kuisha.
Ndio.
Tumeanza mwezi wa kwanza mpaka hii mwezi wa 12.
Ndio.
Nataka mniambie kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo kwenye Bongo Flava ni ngoma gani ambayo ni bora kwenu na unasema hii inafaa kuwa ngoma ya mwaka?
Ndio.
Nikianza kwako.
Asemi napenda ngoma ya Alikiba.
Ipi hiyo?
Inasema kwamba kupenda ninapenda. Yeah.
Ngoma gani hiyo? Au inaimbaje? Imba kidogo tusikie.
Anasema
Kupenda wapenda, ngoma gani?
Moyo, inasema moyo si moyo unapenda, ila niko single sijui bora nimpende mama.
Mahaba.
Mahaba ya.
Siku hizi hakuna mahaba.
Bora nipe. Hiyo yani naikubali sana mwanangu. Yaani hiyo naomba iite yani mpaka mzima. Yaani ninapoikamata Januari naomba ile ngoma hiyo ya kwanza ya.
Kwa mwaka huu Mahaba ndio ngoma yako ya mwaka.
Yaani naipenda na ninapotoka hapo unavyoniona hivi. Nikifika home hiyo ndio ngoma la kwanza mwanangu, nalikubali kishenzi. Yeah.
Bwana Amosi anasema Mahaba ya Kiba ndio ngoma yake bora, ndio ngoma ya mwaka. Max Malipo.
Sasa brother hapo wenyewe kuhusu ngoma hizo brother, labda machipukizi ndio nakubali jando tu.
Jando. Wewe au mastar?
Mastar sio sana nakubali.
Wewe usikizi ngoma yote ya wasanii wakubwa.
Kabisa kamkubwa wangu kabisa kamkubwa. Ila anasema kidogo Country Boy ndo namuelewa. Sema ngoma zake ile sijajui majina.
Max Malipo anasema Mwanae Jando ndio msanii wako bora, sio au sio?
Ya kweli kabisa kamkubwa wangu.
Lakini kwa wakubwa wakubwa kidogo Country Wizzy.
Country Boy.
Au sio?
Yeah.
Sasa nashukuru Max Malipo.
Haina no.
Pamoja sana.
Pamoja basi.
Sawa, niko na dada yangu hapa. Mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Amina. Sawa, Amina, na swali moja kwako. Tumeanza mwaka mwezi wa kwanza. Hii hapa ni Disemba, mwaka unakwenda kuisha. Nataka uniambie kwa mwaka huu ukipewa nafasi ya kuchagua wimbo mmoja kuupa nafasi kuwa wimbo wa mwaka, wimbo gani utachagua?
Wote kuanzia mwezi wa kwanza.
Wowote, yani kwa mwaka huu kwamba huu ndio wimbo wa mwaka kwangu, unastahili kupata tuzo.
Wimbo wa Rayvanny na nani yule dada? Ule ex na Andazi.
Ludiva. X Na Andazi.
Na Andazi.
Wewe Andazi wimbo.
Ndio. Oh,
Kwa nini pengine umeona au Andazi ya Ludiva na Rayvanny kuwa ndio ngoma ya mwaka?
Kwa sababu ex siwezi kumrudia.
Au unakuhusu wimbo?
Unanihusu kinamna fulani hivi, japo sio sana.
Kwa hiyo ukiusikiza ule wimbo unamwaza ex wako.
Ex siwezi nikamwaza, nikishamwacha nimemwacha.
Kwa sababu ya kuupenda, kwa sababu ya ex huwezi kumrudia hata kidogo.
Siwezi kumrudia. Hivyo tu.
Kwa hiyo ex na matope bora nini?
Bora matope. Ndio kweli.
Unaonekana Amina wewe kwenye mapenzi umeumizwa sana wewe.
Kidogo kwa mbali.
Haiwezekani ukapenda andazi ya Lulu Diva.
Kwa mbali. Kwa mbali sio sana.
Kwa hiyo Amina anasema kwamba andazi ya Diva na Rayvanny ndio ngoma yake bora ya mwaka. Asante kwa maoni yako.
Asante.
Niko na mwanangu hapa akipiga piga kazi kidogo, inakuwaje?
Oh, abilida.
Kama kaa.
Bila kuchoka.
Unaitwa nani?
Naitwa Roger.
Nani?
Roger.
Roger. Niambie kitu kimoja bwana Roger, au sio? Huu mwaka unakwenda kuisha. Tumeanza mwaka vizuri kabisa, wasanii wameachia ngoma nyingi sana. So ukipewa nafasi ya kuchagua wimbo mmoja kuufanya kuwa wimbo bora wa mwaka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo kwenye ngoma zote, ni ngoma gani kwako wewe imekuwa bora kuliko ngoma zote huu mwaka?
Ngoma Marioo.
Ipi? Ipi? Maana Marioo ana ngoma nyingi unajua. Ngoma gani ambayo wewe ya Marioo unaipa 100 kwa 100?
100% akiwa na Alikiba.
Sumu.
Ndio.
Sasa hiyo Sumu si Alikiba na Marioo. Ngoma Akiba lakini. Au sio?
Yeah.
Kwa nini Sumu umechagua kuifanya ngoma yako bora kwa mwaka huu na sio ngoma nyingine?
Kwa sababu ni kitu ambacho cha uhalisia kwa wakati huu. Kwa sababu mke wa mtu si sumu. Hata kama ugeto kuna maziwa lakini mke wa mtu si sumu. Kwenye 1 na 2 vile ukija ukabambanywa unapigwa kipigo. So unajua mtu akukaja ile mke wa mtu sumu mjomba. Amini. Yaani usag life utafuta maisha yako. So wake za watu. Oh, watoto waliomaliza form 4 bwana kibao. Wanasubiri matokeo. So unajua?
Nakubali bwana Roger. Roger anasema yeye ngoma yake bora kwa mwaka huu ni Sumu ya Alikiba na Marioo. Mzee asante bwana.
Oh, bila kuchoka.
Pamoja. Sawa, mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Rachel.
Angel.
Rachel.
Ah, Rachel. Hey, unauza nini hapa?
Hapa nauza chakula.
Chakula gani mnapata hapa?
Hapa kuna ugali, kuna wali, kuna pilau, kuna ndizi.
Nyama.
Ya nyama zipo.
Asubuhi supu nini?
Kila kitu kama kawaida, mchemsho.
Sawa. Ni wimbo gani bora kwa mwaka huu ambao unasema huu mimi naupa nafasi na kuwa wimbo wa mwaka?
Wangu wa mwaka ni wimbo wa Paul Clement wa Je ni Nani. Yeah.
Kwa nini umechagua huo na pengine zisiwe nyimbo nyingine?
Yeah, kwa sababu wimbo ni mzuri kwanza, mpangilio mzuri, alafu una maudhui mazuri. Pia una shukrani ndani yake kwamba Mungu ndo ametuwezesha hadi kufika mwisho wa mwaka huu.
Wimbo unaitwa Ametenda.
Yeah.
Unaimbaje vile?
Je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alita, ila Mungu akatupatia. Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano yetu, aliangalia mioyo yetu, kwake tukapata kibali. Amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya.
Yes, nipo na dada yangu hapa. Mambo?
Poa.
Mbona umefurahi hivyo jamani?
Yaani nimefurahi nimewaona.
Unaitwa nani wewe?
Mamu.
Mamu. Mamu wa Dodoma.
Mamu wa Dodoma.
Mamu wa Dom. Sawa mamu. Nataka uniambie kwa mwaka huu wewe ngoma yako bora ya mwaka ni ipi?
Harmonize, I'm Single.
Kwa nini I'm Single na isiwe ngoma nyingine?
Yaani ni nyimbo fulani hivi kali sana. Kwenye kila kitu.
Au kipindi unatoka ulikuwa uko single wewe?
Hapana.
Au umekuvutia tu eh?
Imenivutia tu afu sijawahi kuachwa.
Unaacha wewe?
Naacha mimi.
Okay, basi mama anasema ngoma yake bora kwa mwaka huu ni I'm Single ya Konde Boy, na yeye anasema hajawahi kuachwa, anaacha yeye. Sawa, asante kwa maoni yako eh.
Asante.
Niko na dada yangu kutoka Dodoma. Mambo?
Poa, vipi?
Waitwa nani?
Neema.
Neema. Uko vizuri?
Eh.
Sawa, Neema, niambie kwa mwaka huu wimbo wako bora kuliko nyimbo zote ni upi? Mmoja tu.
Naupenda wimbo wa nanili.
Wa nani?
Msanii nani huyu?
Nani huyo?
Sio Zuchu, hapana, Jux.
Jux. Ngoma gani hiyo?
Ni Enjoy.
Ah, Enjoy akiwa na Diamond. Ah, unapenda kuenjoy eh? Kwa nini pengine umechagua Enjoy kuwa ndio ngoma yako bora kwa mwaka huu?
Nimependa tu kwa sababu maisha yenyewe magumu, maisha mafupi, kwa nini si enjoy? Kuolewa kumeshanishinda, wanaume hamna, matatizo tu.
Kwa hiyo kwa sababu huoni wanaume kuolewa hakuna shida tupu.
Unapata pressure. Unapata magonjwa ya moyo. Unapata yani magonjwa mengi tu. Yaani niteseke sasa.
Kwa bora uenjoy.
Bora ni enjoy.
Ndoa zimekuwa chache.
Hakuna ndoa sasa hivi.
Kwa hiyo hiyo inakupa stress sana.
Sana tu.
Wakitokea mtu akukuoa fresh.
Siwezi.
Mtakuolewa. Kwani wewe unazingatia nini ili mtu pengine akuoe? Kwa mwanaume unaangalia vitu gani?
Binafsi.
Unazingatia nini kwa mwanaume?
Binafsi mimi kama mimi sipendi, yani sipendi mwanaume anichiti. Binafsi yani sipendi vitu vingi kwa mwanaume wangu.
Kwa hiyo wewe bora uenjoy tu.
Bora ni enjoy tu.
Sawa, dadangu vipi? Njoo basi na kidogo japokuwa dakika moja nini nisikie maoni yako nini tuweze ku basi jina lako. Waitwa nani? Jina basi waitwa nani?
Naitwa Sofia.
Sofia. Sofia, wewe utuambie mwaka huu wimbo wako bora ni upi? Kuanzia Januari mpaka Disemba hii. Mmoja tu. Wimbo wako bora ambao unasema huu unafaa kuwa wimbo wa mwaka.
Tajiri.
Tajiri. Tulikaa kinyonge sana. Walavalava.
Lava lava.
Kwa nini pengine umesema huu tajiri ndio unafaa kuwa bora kwako? Au vibe yake nini?
Hiyo mimi naipenda tu.
Kwa hiyo tajiri dadangu ndio amechagua kuwa ndio ngoma yake bora ya mwaka. Basi poa, mimi niwaache. Tunasema asante kwa maoni yenu.
Asante na Na nani sasa?
Utaolewa usijali. Omba tu Mungu hapo hapo.
Sina hata mpango wala sifikiri.
Ushachoka.
Nishachoka.
Omba Mungu, ipo siku.
Hata kama Mungu sitaki. Hata kama Mungu sitaki, kwani niombe Mungu anipe stress za nini sasa?
Utakuolewa.
Sitaki.
Haya basi, asante. Mambo vipi?
Fresh ni aje?
Shwari.
Uko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema.
Neema au Neema?
Neema Baris.
Neema.
Yeah.
Neema.
Yeah.
Sio Neema.
Neema Baris. Sasa hivi unajua kila kitu ni AKA.
Ah, swag.
Ah, swaga.
Baris.
Yes, Baris upenda.
Sawa, Neema Baris.
Yes.
Nataka niambie kwa mwaka huu ni ngoma gani bora kwako na unasema hii kweli inastahili kuwa ngoma ya mwaka, wimbo?
Kwa upande wangu ngoma pendwa ambayo unaiona kabisa hii ni ngoma ya mwaka, Maokoto bwana.
Ya Nenga.
Nenga, yes. Kwa sababu yani ni kitu fulani kwanza kama kimeleta mshamsha hivi mtaani, kila mtu maokoto maokoto kwa sababu kashabadilisha mpaka lugha. Yes, siwezi mtu ambaye namba hela no. Maokoto, zingatia maokoto hata kama mtu unamdai, zingatia maokoto yangu ni cha kwanza kabla hajafika.
Ni utafutaji.
Yes.
Au sio?
Hata demu kali lazima uwe na maokoto. Yes. Huwezi kupata kitu kizuri kama una hela.
Kwa maisha ni maokoto tu.
Ndio cha kuzingatia.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo Neema Baris anasema yeye ngoma yake bora kwa huu mwaka ni maokoto. Basi asante kwa maoni yako.
Shukrani, karibu.
Unaitwa nani?
Naitwa Johnson Johnny.
Johnson. Sawa bwana Joe, niambie kwa mwaka huu ngoma yako bora kuliko ngoma zote ni ipi?
Ya kwanza ni Single Again ya Harmonize. Single Again ya Harmonize.
Kwa nini ngoma hiyo umeipa nafasi ya kuwa wimbo bora wa mwaka kwako?
Kwanza ina ujumbe mzuri, nimeikubali. Iko vizuri sana kwa jinsia zote, inaweza rika zote kuanzia wazee, vijana, wote rika zote wanaendana, zinapendeza sana.
So Single Again ya Konde ndio ngoma yako bora.
Boy, Man from Mtwara.
Mtwara. Basi poa bwana, asante.
Asante Jomba. Karibu. Haya.
Sawa, inakuwaje?
Ah, safi sasa.
Kama kaa.
Poa.
Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Martin.
Martin. Sawa, Martin, niambie wimbo wako bora kwa mwaka huu. Unasema kabisa huu unastahili kuwa wimbo bora kwa huu mwaka. Ni ngoma gani?
Ah, mimi kwa upande wangu wimbo ambao naona utakuwa bora zaidi ni nyimbo ya Alikiba, Mahaba.
Mahaba. Kwa nini Mahaba na sio ngoma nyingine?
Ah, kwa sababu gani? Maana tukiangalia kwa Yaani kikawaida tu hapa asilimia kubwa mahaba ndio anachukua nafasi katika maisha yetu ya kila siku. Ambapo tukisemea mahaba tunamaanisha nini? Mapenzi au mahusiano. Ndio hivyo.
Kwa hiyo Mahaba ya Kiba, Bwana Martin hapa ameipa nafasi. Mzee wewe inakuwaje?
Fresh kale.
Unaitwa nani?
Naitwa Nicholas.
Niko. Niambie ngoma yako bora kwa mwaka huu ni ipi kama ipo?
Mimi ngoma yangu ya Mondi.
Ipi hiyo?
Hii Mondi bwana, ngoma fulani hivi. Hiyo ya Chuchuchu. Ya Chuchuchu.
Shu.
Shu sawa sawa.
Sio chuchuchu.
Shu shu shu.
Shu shu. So shu ndio ngoma yako bora.
Ndio wangu bwana, ile ngoma itakati nikisikiliza kwa sasa nikisikiliza. Ngoma hatari sana.
Au sio?
Nakubali.
Sawa, Niko amesema shu ya Simba ndio ngoma yake bora. Pamoja basi.
Nakubali baba.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Happy.
Happy, eh? Okay, wewe hapo unaitwa nani?
Mage.
Mage.
Eh.
Waangalie basi wananchi kule. Angalia kamera. Mage. Haya, Mage na Happy mwenda wapi sasa hizi?
Mwisho wa Machi.
Mwisho wa Machi.
Eh.
Hapa mnafanya nini? Biashara au?
Ndio.
Mnauza nini?
Chakula.
Haya, sasa mbona una peke yako? Ingia basi kidogo. Hii zabibu eh? Shilingi ngapi zabibu hii?
500.
500 eh? Ile yenyewe kabisa. Sawa, Mage na Happy na swali moja kwenu. Nataka nisikie maoni yenu ni yapi, sawa eh? Sogeni hivi, gari inakuja mtagongwa. Ehe, hapa hapa. Mage sogea hapa. Haya. Wimbo mmoja tu ambao unaupenda kuliko nyimbo zote na unasema huu unafaa kuwa wimbo bora wa mwaka.
Wimbo wa Diamond.
Upi? Maana Diamond kaachia ngoma nyingi huu mwaka. Nakumalizia nani? Ehe.
Wimbo gani ule?
Wimbo gani? Waimbaje? Hebu imba kidogo.
Itapita. Ile nyingine bwana.
Ipi hiyo?
Nitajie basi
Sasa mimi sasa nyimbo gani nitajua nyimbo gani jamani?
Imba kidogo kama
Nimesahau.
So nyimbo hata uikumbuke.
Piano. Aliva sijui na Mbosso sijui na nani. Ile ya bora ni Enjoy.
Ah, aliimba na nanili. Bora maisha mafupi.
Unaimbaje? Hebu imba kidogo.
Mimi sijui.
Maisha mafupi.
Ile aliyesema bora Enjoy.
Ah, Enjoy. Sasa ile okay, ile ya Jux ile iko na Diamond eh? Enjoy ndio ngoma yako bora. Sawa, Happy yeye amechagua Enjoy. Haya, Mage, wewe wimbo wako upi?
Ya Diamond atapita.
Eh.
Nilikubali sana.
Eh. Kwa nini atapita? Yaani kipi kitakuvutia kwenye ile ngoma?
Yaani katika ile ngoma yani atapita yani. Yaani kuna yani vitu vingi sana vilivyo yani vilivyonivutia kwake yani.
Kwamba ipo siku yatapita tu.
Yani maisha unajua hivyo. Nilikubali sana.
Kwa hiyo Mage amechagua yatapita, Happy hapa Enjoy. Enjoy sio ya Diamond, ni ya Jux, kaimba na Diamond. Yaani Mondi kapewa collab. Umeelewa eh? Haya basi nashukuru kwa maoni yenu eh.
Haya.
Haya, kazi njema jamani. Mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Angalia watu basi kule. Unaitwa nani?
Victoria.
Victoria eh? Sawa. Sasa Victoria, nataka uniambie kitu kimoja kwako. Kwa mwaka huu, mwaka unakwenda kuisha huu mwaka huu. Ni ngoma gani ni ngoma bora kwako? Wimbo gani ambao unasema kwa mwaka huu ndio wimbo bora kuliko nyimbo zote kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo? Wimbo huu mmoja.
Mmoja. Nyimbo ziko nyingi sana.
Nataka moja tu ambayo ipe nafasi moja kuwa bora kuliko zote.
Nandy. Nandy.
Nandy, msanii Nandy. Okay, ngoma gani ya Nandy?
Ile anaimba na nawaza sijui nawaza, lakini nzuri, naipenda sana. Sijui tu sana, lakini naipenda.
Ah, ile nawa aza sijui nini nini eh.
Amevaa kijeshi jeshi video yake nini? Ile nzuri sana.
Hiyo itakuwa ni Raha, si ndio? So Raha ya Nandy ndio ngoma yako bora kwa mwaka huu.
Kabisa.
Kuna ngoma nyingi sana, pengine umeona nini kwenye Raha ukasema Raha ndio wimbo bora kwa mwaka huu?
Nimependa tu yani alivyoimba zile verse zake, maneno yake, yani yanajieleza kabisa yani, inastahili.
Au unakugusa sana Raha, pengine unapata raha huko?
Napata raha jamani.
Kwa Umegusa maisha yako eh?
Kabisa. Na umeimba kipindi ambacho ndo mimi nimeingia kwenye mahusiano mapya, so
Kwa hiyo mule mule.
mule mule.
Nandy, tunasema asante kwa ngoma yako Raha ambayo imemgusa Victoria.
Asante na yeye kwa nyimbo yake nzuri.
Basi poa.
Haya.
Nakuaje?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Bonchiki.
Bonchiki.
Bonchiki ya. Yes.
Biashara yako au sio?
Biashara yangu hapa mwana.
Unauza nini hapa?
Hapo bana nauza suruali za kike, sketi, magauni na blouse yani.
Shilingi ngapi ngapi?
Shilingi 1000 moja tu bei yake.
Buku tu.
Buku tu yani.
Bei rahisi kabisa.
Bei rahisi kabisa yani, kutokana na hali yenyewe sasa ya uchumi, watu wengi wanalalamika hali mbaya nini au sio?
Sawa. Bonchiki, mwaka unakwenda kuisha huu.
Bonchiki. Ndio.
Pia kwa mwaka huu ni ngoma gani ambayo kwako ni bora? Kwamba ngoma hii, kwamba bwana ngoma hii kwangu mimi ndio ngoma bora kuliko zote.
Ngoma moja. Au sio? Lo, kwa kweli yani siwezi nikakuficha ni katika ufuatiliaji wa kipindi cha music inakuwaga ni mgumu sana kwa sababu muda wote inakuwa ni harakati za yani kwa mwaka huu yani ambaye ni ngoma ni kidogo yani imenikosha sana ndani ya nafsi yangu au sio?
So kwa mwaka huu hauna ngoma ambayo pengine unasema
Nyimbo tu ya Zuchu tu chapati ile pale. Ile pale ile mwanangu. Ile mwanangu imenikosha sana. Sure yani.
so wewe Chapati ndio ngoma yako bora kwa huu mwaka.
Yani kwa huu mwaka huu, yani ndio imenikalia fresh sana yani. Maana nikisikiliza narizika sana na. Chapati tu unajua tena.
Bwana Bonchiki anasema mwaka huu ngoma yake bora ni Chapati ya Zuchu. Basi poa mzee wangu.
Fresh haina noma mwana.
Kazi njema.
Na mimi nashukuru na wewe kazi pia, kazi njema yani. Fresh haina mbaya.
Niko na wadogo zangu hapa. Mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Kama kaa.
Uhakika.
Unaitwa nani?
Mariam.
Mbona mjanja sana?
Hapana. Hapana, kawaida tu.
Unasoma darasa la ngapi?
Form 3? Yeah.
Sawa. Wewe unaitwa nani?
Joyce.
Joyce. Wewe unasoma darasa la ngapi?
Form 3.
Shule moja wote.
Tofauti.
Marafiki au ndugu nyinyi?
Ndugu.
Kabisa. Nani mkubwa hapa?
Huyu hapa.
Mkubwa nani hapa?
Mimi hapa.
Sawa. Na swali moja kwenu kwa kila mmoja, utasikia maoni yakoje. Kwa upande wako nikianza na wewe, niambie kwa mwaka huu wimbo wako bora ni upi?
Overdose.
Overdose, eh? Kwa nini Overdose?
Ni nzuri. Alipangilia vizuri. Imekaa poa. Si ndio?
Sawa, amechagua Overdose. Kwa upande wako wewe niambie ngoma yako bora kwa mwaka huu ni ipi?
D-Voice na Zuchu. Bam Bam. Yeah.
Kwa hiyo kuanzia mwezi wa kwanza hapa katikati mwezi wa sita hujaona ngoma kabisa. Kwa sema hii hapa Bambam hii ndio unaipa nafasi.
Yaani nimempa nafasi naipenda.
Kwa hiyo D-Voice, Bambam na Zuchu. Bibi hapa anasema
Overdose. Yeah.
Wewe ni msanii?
Hapana, sio msanii.
Au unapenda kuwa msanii, unapenda kufanya kazi gani baadaye?
Mambo ya media napenda sana. Media.
Media. Kuwa mtangazaji.
Anapenda sana.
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 Wewe mtangazaji. Tufungie kipindi chetu.
Kidi kushikia. Ndugu wapenzi watazamaji, kama unavyoona tupo Machinga hapa katika shughuli yetu. Hivyo basi tunapenda kuhitimisha tukio letu kama unavyotuona hapa. Asanteni. Si ndio?
Si ni ndio?
Si ndio?
Ndio ni ndio. Unajua.
Mpaka na kela, yani najua mpaka na kela. Najua.
Hongera sana.
Asante.
Mimi niwache muende basi, au sio?
Haya, bye.
Bwana, ngoma inayostahili kuwa ya mwaka Shisha ya Marioo ile. Mpenda sana.
Kuna ngoma nyingi sana zimetoka. Kwa nini umesema Shisha ndio inafaa kuwa ngoma ya mwaka?
Ile nilipenda sana matamshi yale ya kibabe kidogo. We nani sasa uniendeshe kama babangu? Inakuwa fresh sana.
Kwa hiyo Shisha ndio bora kwako.
Shisha fresh sana brother.
Luka Boy anasema yeye ngoma yake bora kwa mwaka huu ni Shisha, au sio? Mzee asante bwana. Poa. Nani?
Naitwa Mohamed.
Bwana Mudi.
Yeah.
Naona biashara kama kawaida.
Kama kawa.
Unauza nini hapa?
Hapa nauza baibui hapa.
Zinaenda wapi sasa hivi?
Zinaenda hapo block D hapo.
Kunyoosha mnaambia.
Anatoka kunyoosha ndio naenda kuziuza hapo.
Shilingi ngapi ngapi moja?
Hapa kuna 25 mpaka 20.
Tunacheza hapo bwana.
Tunacheza hapo.
Nakubali. Sasa bwana,
Wimbo bora.
mwaka huu.
Selemani wa Mbosso Khan.
Kwa nini Sele? Na kuna ngoma nyingi.
Kwanza jamaa namkubali yani kinoma noma yani. Si unajua? Mimi mwenyewe afu wa nyumbani sasa. Yani Mbosso.
Sababu wa nyumbani ndo.
Alafu ana kazi nzuri anatoa, hajawahi kuharibu yani. Na ile brand aliyokuwa nayo hajawahi kuharibu vile vile.
Sawa. Kwa hiyo Bwana Mudi yeye kura yake imeenda kwa Selemani ya Sele ya Mbosso, Sele ya Mbosso ndio ngoma yake bora kwa mwaka huu, au sio? Nakubali mzee wangu.
Nakubali.
Pamoja.
Kwenye Bongo Flava. Kwenye Bongo Flava ngoma hii ya Jux na Mondi imesumbua na yenyewe. Inaitwaje hii?
Enjoy.
Enjoy, yeah, enjoy yourself. Maisha yenyewe si mafupi haya. Unatakiwa enjoy.
Kwa hiyo Enjoy ndio ngoma yako bora kwa mwaka huu.
Enjoy kali. Amini.
Bwana Isa anasema Enjoy ndio ngoma yake bora baada ya kufikiria sana ikaja Enjoy. Nashukuru mzee wangu. Kazi njema. Haya.
Young Lunya.
Upi huo?
Hii freestyle session gani ile?
Ya sita hii.
Ya sita.
Wewe mwana hip hop eh?
Ah, sana kimtindo lakini
Kwa hiyo ngoma ya Lunya hii ndio bora kwa.
Flows nini lyrics nini fresh kwangu.
Nakubali mwana.
Kaua. Haina noma.